أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا يزيغ عنها إلا هالك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وإمامنا وقدوتنا محمدا رسول الله. ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وجزى الله سيدنا محمدا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز للمتقون، حيث يقول المولى سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali yoyote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweza kuhudhuria ibada ya Ijumaa kama ya leo. Hivyo nakuhusieni pasipo kusahau kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Wapenzi ndugu zangu watukufu wa Islamu, ikiwa tumo katika nyakati za kuhusiana sana, ikiwa tumo katika nyakati ama masiku ambayo tunahitaji kupeana sana nasaha kwa hali yoyote na namna yoyote ile, maadamu tumo katika mgongo wa ardhi, tupeana sana nasaha. Lakini siku kama hizi ambazo tuko nazo ni siku ambazo tutakikana sana kupeana ama kukumbushana, kwa sababu tunaambiwa katika mafundisho, ukumbusho ni sehemu ya manufaa kwa wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha ama kumbushaneni, hakika ya ukumbusho ni sehemu ambayo inawafaa sana wale waliokwisha kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nami leo maudhui ambayo nimekuja nayo hivi leo, nimekuja kuwakumbusha kuhusiana na suala zima la uongozi. Nikizungumza uongozi, simaanishi kiongozi wa msikiti basi, wala simaanishi kiongozi wa nyumba kumi mjumbe, wala simaanishi tu yule kiongozi ambaye amechaguliwa katika taasisi fulani. Nikizungumza kiongozi, ninazungumza kila yule ambaye ana mamlaka, ana nyadhifa katika jamii fulani. Ninazungumza na yule ambaye ana mamlaka Katika wizara fulani. Ninazungumza na wewe ambaye una mamlaka katika idara fulani, lakini haitoshi, nazungumza na wewe ambaye ni baba au mama au mjumbe au diwani au rais wa nchi au waziri wa jimbo fulani. Leo naomba mniazime masikio yenu na nyoyo ambazo zitapokea yale ambayo yatakayotoka katika kinywa nitakachokizungumza leo. Si kama mimi ni mkamilifu sana, bali ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ayatoayo katika kinywa changu, yale ayatoayo katika mada ambayo nimeiandaa leo, naomba Mwenyezi Mungu akujalieni tuwe ni wenye kuyafanyia kazi ikiwa ni yenye kukufaini. Imamun adilun, kiongozi aliyekuwa mwadilifu, kiongozi aliyekuwa madhubuti, kiongozi aliyekuwa imara, miongoni mwa waja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kupitia kwa kinywa kilichokuwa tahara, kinywa ambacho la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama inasema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama yawma la dhillu illa dhillu, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafunika watu aina saba, watu ambao aina saba hao watafunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Yawma la dhillu illa dhillu, siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Akamtaja mtu wa kwanza, ndiyo mtu ambaye leo tutamshika mkono na kusafiri naye katika mada ya siku ya leo. Imamun adilun, kiongozi mwadilifu, kiongozi imara, kiongozi madhubuti. Tumo katika masiku ambayo ya kumkhtari kiongozi ambaye atatufaa, kumkhtari kiongozi ambaye atatuongoza, kiongozi ambaye atafanya uadilifu juu ya wale ambao anawaongoza. Hebu tusome fasiriti za mtu ambaye atakuwa ni kiongozi mwadilifu, kiongozi aliyekuwa imara ni yupi? Tumsome hembu leo. Imamun adilun, kiongozi imara, kiongozi mwadilifu. Na tukizungumza kiongozi mwadilifu leo tunaona ni wengi ambao wanachukua nafasi za kuwania uongozi, za kuwania udiwani, za kuwania uwenyekiti, za kuwania ujumbe hata wa nyumba kumi. Lakini sio humo tu, hata kuwania pia uongozi wa msikiti au uongozi wa jimbo fulani. Ndugu yangu, Allah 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 Allah, usije ukachukua nafasi yoyote dhamana ya kugombea au ya kuongoza watu kama unajijua wewe sio mwadilifu. Kama unajifahamu wewe sio mwadilifu, usije ukawania nafasi yoyote katika hali ya kugombea nafasi yoyote katika jamii. Usiwaone hawa ambao wanagombea nyadhifa fulani katika kutaraji kuongoza jamii ama kuongoza mamlaka fulani au idara fulani. Hao ni watu ambao wanatiliwa sana huruma na watu ambao wanafahamu nini maana ya uadilifu. Ndipo alipofika hatua mwanachuoni mmoja alizungumza maneno yafuatayo. Alisema, lau kanat li da'watun mustajab laja'altahu liwaliyin amri almuslimin. Anasema, lau mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniambia niombe mimi dua moja ambayo Hapatokuwa na dua nyingine au hapatokuwa na maombi mengine, maombi hayo yakawa ni mustajab mbele ya Mwenyezi Mungu. Niseme niombe kitu miongoni mwa waja wema hao, niombe kitu, nisingeliomba pepo wala nisingeliomba moto wala nisingeliomba kitu chochote isipokuwa ningemwombea yule ambaye anawania mamlaka fulani, au ningemwombea yule ambaye anawania uongozi, anaongoza taasisi fulani, au anaongoza nchi, au anaongoza idara fulani. Hao ni miongoni mwa waja wema waliotangulia. Lau kama itapatikana chance moja tu ya kuomba dua moja, na dua moja hiyo hapatokuwa na ombi jengine, ningeliwaombea wale viongozi ambao wanaongoza jamii fulani, taasisi fulani, nchi fulani, kuwaombea hao viongozi ili wapate mafanikio juu ya uongozaji wao. Kwa sababu gani? Uongozi ni kitu kigumu mno. Uongozi ni kitu hatari mno. Uongozi ni sehemu ambayo kukufikisha wewe peponi ni asilimia chache kweli kweli. Kwa sababu leo utakuta viongozi, nchi ikiharibika ni kiongozi, mtaa ukiharibika ni kiongozi wa mtaa ule, nyumba ikiharibika ni kiongozi wa nyumba ile, msikiti ukiharibika ni uongozi wa msikiti huo. Na ndiyo maana katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema Mtume, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchunga, kila mmoja wenu ni mchunga, kila aliyekuwa ni mwanadamu ni mchunga, na utakuja kuulizwa na ulichokichunga. Hawa watu wanaoongoza, ndugu zangu Waislamu, wanahitaji sana kuombewa dua, wanahitaji sana kuombewa maombi ambayo yatawafanya katika uongozi wao waweze kutawala vilivyo, waweze kutawala katika njia na misingi na taratibu ambazo zitawafikisha wao pazuri. Sio wao tu, ikiwa wao watacheza sehemu zao vizuri na wakaongoza katika uongozi wao, uongozi uliokuwa na uadilifu, hata raia wanaoongozwa, hata wananchi wanaoongozwa wataishi maisha mazuri, wataishi kwa kupendana, wataishi maisha ambayo ndani yake kutakuwa kila mmoja atajifunza uadilifu kutoka kwa kiongozi wake. Ilifika hatua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisema, ma min ra'in illa sayasaluhu Allahu amma tar'ahu. Ma min ra'in, hakuna mchunga, hakuna kiongozi, hakuna yule ambaye anawaongoza, illa sayasaluhu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakuja kumuuliza amma taraa, juu ya kila yule ambaye anamuongoza. Atakuja kumuuliza juu ya kila yule ambaye anamuongoza. Wewe uliwania uwaziri wa jimbo fulani, je, wananchi wako kwa nini kila kukicha walilalama? Kwa nini kila palikucha, kila ambapo palikucha walilalama wananchi wako? Leo wamekuwa viongozi hawafanyi uadilifu katika majimbo ambayo wamepewa nyadhifa za kuongoza pahala hapo. Ndio maana nchi haiishi watu kulalama, majimbo hayaishi watu kulalama, mitaa haiishi watu kulalama, hata viongozi wa majumbani hawaishi familia kulalama. Baba alituleaje? Baba aliwaleaje? Baba aliwalea vipi?
Ufisadi mpaka majumbani. Ni nini? Uadilifu haukuwa imara. Uadilifu haukutendeka katika uongozi wa nyumba hiyo au mtaa huo au jimbo hilo au nchi hiyo. Lau kama uadilifu utatendeka na watu wakaacha kukaa katika vikao, wakapokea posho kukaa tu katika kikao, mtu anapokea posho, ile posho lau ingelienda kwa watu masikini wasiojiweza, walemavu, watu kadha, lau zile posho zingeliwafikia zingewasaidia, na hata wao pia wakawa wametenda uadilifu. Lakini hayo yote hayapo. Wananchi wa mtaa fulani wanalalama, hawaongozwi vizuri na kiongozi wao. Kata fulani inalalama, kiongozi aliwaahidi wakati anawania nafasi ya uongozi wa udiwani, aliwaahidi kuwatendea kadha, lakini hatekelezi. Ni kwa sababu tu tayari tumeona siasa ni sehemu ya kufanyaje, ya kupokea ili upate kula wewe na familia yako. Unasahau hao ulioomba nafasi ya wewe kukaa pale, wakakupa nafasi hiyo, inatakiwa utekeleze hiyo ahadi. Inatakiwa uwajibike kutekeleza juu ya yale yote ambayo kwamba uliwaahidi na wakakupa. Otherwise, tofauti na hivyo, utakuwa wewe ni miongoni umewahini, utakuwa ni miongoni mwa watu wanaofanya khiana, unawafanyia khiana watu waliokupa wadhifa, waliokupa mamlaka ya kuwaongoza. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia sasa hivi tulipofikia, tunahitaji kupata viongozi ambao watatuongoza tufike malengo, ima misikitini, ima majumbani, ima katika mitaa yetu, na hata katika vitongoji tulivyopo, na hata katika nchi tuliyokuwemo. Tuombee sana viongozi ambao tayari wanakuwa wanawania nafasi za uongozi. Kila mmoja awanie uongozi. Unayewania uongozi wa urais, wania. Unayewania uongozi wa udiwani, sio ya ubunge, wania. Unayewania nafasi ya nani kwa nani, wania. Lakini wanasihati laka ya akhi alkarim, nasaha yangu kwako wewe ndugu yangu, ittaqullaha, mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hifadhi dhamana ya utawala wako, hifadhi dhamana ya uongozi wako, hifadhi dhamana ya ufalme wako ambao kwamba unaongoza watu fulani, serikali za mtaa, ewe diwani, ewe mbunge wa jimbo fulani, ewe baba wa nyumba fulani, hifadhi wadhifa wako huo uliokuwa nao katika mizani ya mema yako. Hifadhi wadhifa uliokuwa nao katika mizani ya mema yako ambayo kwamba unayatenda. Kwa nini? Katika Qur'ani Suratu Al-Anbiya aya ya 47, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wanadh'u al-mawazinu al-qist yawm al-qiyamah fala tudhlamu nafsun shay'a watadh'u al-mawazinu al-qist yawm al-qiyamah fala tudhlam nafsun shay'a. Ndugu yangu we, tuweke mizani za utawala zetu katika nyadhifa ambazo tunazo, katika matendo mema ambayo tunayatenda, Ya kuongoza hawa watu ambao wametupa mamlaka ya kuwaongoza, basi tufanye uadilifu, tufanye mazuri kwa wao, ili mema yazidi kuongezeka katika mizani yetu. Tutawekewa mizani, tutawekewa mizani. Qur'ani inatuambiwa katika amali zetu tutawekewa mizani za kupima yale ambayo kwamba tunatakiwa tuyatende, tunatakiwa tuyapima katika mizani hizo siku ya Kiyama, ambayo kwamba haitodhulumiwa nafsi ya mtu kwa chochote, hatodhulumiwa mtu yoyote katika mzani wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na ukiwa tayari unajiona wewe unaweza kutenda uadilifu kwa jamii ambayo kwamba unahitaji uongozi katika mamlaka hapo, katika mahali hapo, hebu jitahidi kuwa ni mwenye kutenda haki, jitahidi kuwa ni mwenye kutenda wema, jitahidi kutenda uadilifu, ili hata mbele ya Mwenyezi Mungu uwe radhiyatan mardhiya. Asema faman tawalla amra almuslimin saghiran au kabiran, basi yoyote mwenye kutawala mamlaka fulani kwa Waislamu, mwenye kuongoza mamlaka fulani au jamii fulani au taasisi fulani au idara fulani kwa Waislamu, saghiran kana, lio kwa jambo dogo, ima jambo dogo gani? Ima ujumbe, kuwa mjumbe, au kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, au kuwa mwenyekiti wa nyumba ngapi, sijui nyumba 5 sijui 10. Saghiran kana au kabiran, au kuwa mtawala kwa jambo kubwa, mathalan kuwa rais wa nchi fulani, mathalan kuwa mfalme wa nchi fulani. Thumma lam yadil fihim, kisha asifanye uadilifu hapo mahali ambapo kwamba amegombea au amewania na akapata nafasi. Thumma lam yadil fihim, kisha asifanye uadilifu pahala hapo. Faqad khana al-amana, hakika amekwisha kuifanyia khiana amana ambayo kwamba amepewa. Utakuwa umefanya khiana ndugu yangu mjumbe, utakuwa umefanya khiana ndugu yangu mwenyekiti wa serikali za mitaa, kama hujafanya yale yote ambayo kwamba umeyaahidi kuwa utayatekeleza. Usipofanya uadilifu utakuwa umefanya khiana. Na mtu ambaye kwamba amefanya khiana juu ya watu waliomwamini wakampa mamlaka, juu ya watu ambao wamemwamini wakampa wadhifa, juu ya watu ambao wamemwamini wakampa nafasi ya kuwaongoza wao, kisha asifanye uadilifu. Thumma yamutu yauma yamutu, kisha akafa siku ya kufa kwake, kisha akafa mtu huyo siku ya kufa kwake. Wa huwa ghashin liraiyatin, hali ya kuwa yeye amewafanyia ghush, amewafanyia khiana kwa hawa. Illa harrama Allahu alayhi aljanna, hakika mtu huyo ni haramu kwake yeye kuingia peponi. Umewania uongozi, udiwani, ubunge, uwenyekiti, ujumbe, na ukapata na ukaacha kufanya uadilifu, kisha ukaendelea na kutokufanya uadilifu, ikafika hatua ukafa siku ya kufa kwako, Allah akaichukua roho yako, hali ya kuwa umewafanyia ghushi waliokuchagua, umewafanyia khiana waliokuchagua. Wewe ni haramu kuiona pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiandae kuswekwa katika moto wa Jahannam.
Jiandae kusweko katika moto wa Jahannam. Ndugu yangu Muislamu, wasia wangu kwenu nyinyi, pasipokusahau pia kuhusia nafsi yangu, Allah Allah, tumche Mwenyezi Mungu juu ya nafasi tulizokuwa nazo majumbani. Hakikisha raia unaoongoza, ima nyumba kumi au nyumbani kwako wewe baba au mama, hakikisha familia yako haisononeki. Wewe unayeongoza taasisi fulani, kiongozi wewe, naongea na wewe kiongozi, hakikisha uongozi wako unakuwa wa uadilifu hapo mahali ambapo kwamba unaongoza. Hakikisha raia wako siku ya Kiyama hawatakushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mahakama ya Mwenyezi Mungu ni ngumu ndugu zangu, tujitahidi sana. Nabii Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwaje kwa wale ambao alikuwa anaongoza? Alikuwa anaongoza ambavyo mimi na wewe hatuwezi kuona, lakini alikuwa anaongoza kwa uadilifu. Alikuwa anaongoza vipi hata wale viumbe ambao kwamba wakizungumza hatusikii, lakini sisi tukizungumza wao wasikia. Alipofika pahala yeye na jeshi lake, kisa ni kirefu. Kafika pahala yeye na jeshi lake, katika kuhakikisha jeshi lake lipo sehemu salama, kuhakikisha jeshi lake lipo tamamu, limetimia, hakuna aliyeachwa njiani, wala hakuna ambaye anateseka na njaa au na hali ya kuchoka. Anahakikisha anatembelea kundi baada ya kundi. Ghafla watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud. Akatembelea jeshi la ndege. Kwenye jeshi lile akawa hamuoni ndege aitwaye Hudhud. Akauliza kuhusiana na ndege kutokuwepo pale, na hali ya kuwa msafara umepumzika na ndege huyo hayupo. Akatoa angalizo, akasema aje hapa, ima mawili, aje na maelezo yaliyonyooka nitamwacha, vinginevyo la adhbahanna, nitamchinja. Tusiendelee, tuishie hapo tu. Ni kiongozi namna gani anajali uwepo fulani na kwa nini hayupo, na ili anusurike na msimamo wangu aniletee maelezo yaliyonyooka na sio kona kona, sio bla bla. Mzazi, kuwa na msimamo kwenye uongozi wako juu ya familia yako, kuwa na msimamo kwa watoto wako. Usikubali mwanao kukuendesha vile atakavyo yeye. Usikubali mwanao kuishi vile atakavyo yeye. Huo utakuwa si uongozi, ni uhuni unafanya. Kwa sababu kama kiongozi uliokuwa imara, na tunafundishwa kiongozi imara, kiongozi mwadilifu, hakikisha mabinti zako muda on time wako nyumbani kama wameajiriwa. Fahamu timetable zao za kuingia kazini, kutoka kazini, kufika nyumbani. Sio mzazi unaishi unajua mwanao hajaolewa, anakuletea zawadi na wala hafanyi kazi, anakuletea nguo unavaa na hujui zimetoka wapi, na unasema ama kuzaa raha. Unaletea nguo na mtoto wa kike hafanyi kazi, hajishughulishi kwa lolote, katoka karudi, anakuletea msuli, unasema kuzaa raha. Hujui msuli huo kautoa wapi, pesa katoa wapi, hafanyi kazi ya kumuingizia kipato. Unashukuru kuzaa raha. Wewe unakuwa ni kiongozi, wewe unakuwa ni baba mwenye msimamo wewe.
Mtoto wa kike saa 6 saa 7 hajarudi nyumbani, mzee na wewe unafurahi, unaona sawa. Una mtoto wa kiume ndani ya nyumba anasuka, ametoboa pua, anavaa hereni, baba unampikia chakula, na wewe eti ni kiongozi wa familia yako. Huo utakuwa sio uongozi ambao tunatakiwa tuwe nao. Huo utakuwa sio uongozi ambao tumefundishwa kuwa tuongoze watu tunaowaongoza. Usifurahi wala usione kuwa ni jambo la kuchekesha au jambo la kawaida. Huo ni mtihani. Thumma latusalunna amma tar'ahu, mtakuja kuulizwa juu ya kila yule ambayo kwamba umemuongoza. Ulimuongoza mkeo katika maadili gani? Uliongoza watoto wako katika maadili gani? Wewe mwalimu wa shule uliongoza wanafunzi wako katika maadili gani? Usisema amekuwa, simama kwenye msimamo. Usiseme atajijua mwenyewe, na wewe siku ya kiyama utajijua mwenyewe. Siku atakayokushtakia wewe mzazi, baba hakunichunga, baba hakunilea. Tujitambue ndugu zangu Waislamu, tujitambue na tuzinduke. Tuombee sana, tuwaombee sana, na toa wito ndugu zangu Waislamu, tuwaombee sana hawa ambao kwamba wanawania nyadhifa fulani katika nchi yetu, wanawania nyadhifa fulani katika mitaa yetu. Wengine wameshawania, wengine wanakusudia kuwania hivi karibuni. Tuombee sana, kama alivyotangulia kusema huyu mwanachuoni. Tuombee sana kwa Mwenyezi Mungu awape hekima na busara juu ya kuongoza wale ambao kwamba atawaongoza. Mwenyezi Mungu tumuombe awajalie vifua vya kutenda hekima na busara juu ya yale ambayo kwamba wanaongoza. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wao pamoja na wale ambao wamo katika majopo yao. Mwenyezi Mungu awajalie hekima na busara kuweza kuongoza nchi hali ya kuwa ipo katika amani na salama. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi sote tuwe miongoni mwa waja wema ambao tutaendelea kuombeana katika kheri na kukatazana katika mabaya. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wema hao, wenye kusikiza mazuri na kuyafanyia kazi, lakini yale ambayo kwamba si mazuri, Mwenyezi Mungu atujalie nguvu na moyo wa kuyaepuka. Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alimin fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayatihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu fa fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin astaghfiruh. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il hafidh lil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bada fihi binafsihi wa thanna bi malaikatil mursafin bi kursi wa thallatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinni wa insi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi.